Useme tu mtu uko naye, kama uko na mwanaume mwingine useme.
Tufanye aje? Sina. Kunipatia, ulinipea sina. Sina.
Naona serikali ikikuja hapa.
Sina, sina, sina.
Oh, a wise man, let me just kutoka.
Sina, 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 sina mtu. Enda. Enda uende kabisa, hata usirudi.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So, Angels, as you can see, I have a beautiful couple here. You unaitwa?
Naitwa Violet.
And you?
Wa Roberto.
Roberto. So guys, as you can see, niko kwa nyumba yao hapa. Asante kwa kuniinvite by the way. So Violet, ningependa utuelezee kwa nini tuko hapa leo.
So mimi kenye naweza kuambia kenye imefanya nikakuita hapa ni kuhusu mimi na huu bwana yangu. Tumekuwa tukiishi for now ni 2 years na tumekuwa tukisumbuana sumbuana naye kidogo. Saa ndo maana nilionelea nikuite hapa juu tulikuwa tunasumbuana na saa hii venye tulikuwa tunasumbuana, saa hii nimeona tuko stable, yani tuko sawa. Kama ni food ananinunulia poa, nyumba rent analipa, tunavaa vizuri na watoto. Na juzi hapa niliona kama dem mwenye huo mwenye najua ako naye kwa saa hii,
Ati dem mwenye wako na yeye
saa hii anakuanga na mtu, ako na mtu, na hiyo ni kitu najua.
ako na mtu mwingine na unajua hivyo.
So
Hebu ngoja kwanza. Wa Roberto, uko na mtu mwingine na your wife anajua hivyo?
Yeah, sema alimuona wapi? Alimuona wapi? Wewe ulimuona wapi?
Namjua anaitwa Mary, namjua vizuri, ni kitu najua, sisemi kitu sijui. So juzi
We, hebu kwanza. So you have someone else.
No, how can I admit and yet she knows I don't have? Nani alikwambia niko na mtu?
Mi najua ni venye navumilia kama mwanamke, najua.
So you guys mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto, tuko na watoto wawili, kijana.
So you have two kids and yet mmekuwa pamoja for 2 years.
Ehe.
How comes?
Like tumekuwa tukidate venye nilimaliza shule, nilipata ball. So kuzaa nikakaa kwetu kidogo, after that akakubali tu tuende tuishi.
So hiyo ball yenye ulikuwa umepata si yake?
Ni yake.
Hiyo ya kwanza.
Ni yake.
So watoto wote ni wake.
Ni wake.
So ndo mkakuja mkaanza maisha pamoja.
Tukaanza maisha pamoja. So kukakaa hiyo duration tumeshakaa naye, nimegundua kuna mtu juu amekuwa akinisumbua sana, tunagombana kwa nyumba kidogo kidogo. So after kugundua hivyo, juu kama ni kila kitu si ananipea kwa nyumba, nakula vizuri. So mi nilionelea tu nikae juu yeye ashaamua, sasa mi nikae tu hivyo juu nataka amani kwa nyumba.
So we after so ulifind out ako na mtu but ukaamua kukaa bado.
Mi niliamua tu nikae juu nishapata watoto wawili, siwezi toka. Itabidi tu nimekaa.
Wow, Roberto. Yani you have someone else, you have a wife and you have kids.
Okay, let me admit it is true. Nimekuwa na push na dem fulani. Hiyo muda tumekuwa na yeye, nilikuwa still na date huyo dem. But it may happen dem saya tuko na yeye.
So ngoja, umekuwa na huyo dem for how long?
Let me say 3 years, 3 years.
Huyo dem mwingine umekuwa naye for 3 years. So like your relationship ilikuwa even before you met her, ama?
Yeah, but you know as a man unajuanga mtu utaweka kwa nyumba. Kuna yule unakutembea naye side pocket or side chick.
Wow. Na so when did you find out like he has huyo mtu mwingine?
Juzi niliingia tu online, sasa hii venye naonanga na venye namjuanga, nikaona ni kama huyu msichana anaenda kufanya harusi na boy fulani, ashapata tu msee mwenye ako ready anataka kuishi na yeye. So huyo msichana tangu nijua amemwacha, saa hii sasa nataka rudi kwa nyumba, aniachi na peace. Yani siwezi fanya vitu zangu venye nafanyanga kwa nyumba kila siku, huku anapiga watoto, anashinda hapo, anarudi home amelewa. Sasa so mi naonelea tu atafute tu mwingine akae naye venye alikuwa na ule, ndio at least nibaki na amani venye nilikuanga.
Wow. So like hauna the fact that huyo dem mwingine anaolewa ndo inamfanya akuje kwako aanze kukuvuruga.
Arudi kwa nyumba sasa siwezi kaa na peace juu ule ndiye alikuwa na mkeep, yani busy, akuji kwa nyumba sana sana.
Wow, guy. Hey, this one is twisted. Is that true?
At some point she has a point, but mi nimeamua kusettle.
Kusettle na yeye.
Nimeamua sasa kusettle na mke wangu tukae. That's why my eyes are on her now.
Nione anafanya nini, nione watoto. Lazima watoto niwarekebishe. By the way, sikuanga na care about watoto. Sasa at least naweza chapa mtoto tumwambie hii ni mbaya. Sasa hataki. Nikianza hiyo anaanza maneno mavurugu hapa. You can imagine anataka kunifight. Ukimwona hivi, usimuone hivi.
Unatakanga kupigana na yeye?
Mi sina, ni ile tu mwanamke kukasirika, yani ukikumbuka vitu alikuwa anakufanyia, akirudi kwa nyumba, anataka tu afanye vitu zake, na venye mimi nilikuwa nimezoea kukaa na watoto wangu by then na amani. Nikimkataza kitu atasikia. Sasa hizo stress zake juu amewachwa anazileta kwa nyumba. Hiyo ndio sitaki. Hiyo ndio sitaki.
Wow, so Roberto, let me ask you. So sasa wewe, because she's suggesting you find someone else ndo uachane na yeye akuwe na peace. Utafanya hivyo?
How? Una support aje? Labda kama wewe pia uko na mtu unataka goal goal. Labda na maybe nilikuwanga nakupea time. Sasa wakati niko hapa full time ni kama nakuaffect.
Oh, for me, mi sina, ni wewe ulikuwa unafanya. Sasa wewe umejuaje niko nayo? Ni wewe ndio ulikuwa unafanya na mimi nikatulia. Juu unaona nimetulia kwa nyumba, sasa unafikiria vitu zako juu ulikuwa umeachwa. Siwezi toka juu sasa umerudi kwa nyumba.
Just from the way unaongea, it seems there is another man somewhere mna date, mlikuwa mna, in fact it's like mlikuwa mna date. Muulize tu vizuri akwambie. Valerie, sema tu ukweli.
Sina mtu, mi sina mtu. Wewe ndio unajua ulinipea, ulinipatia. Usidhani kama unafanyanga vitu kama hizo pia mimi niko after that. Mi nataka kulea watoto wangu. Wewe ni utafute mtu na tukae na amani kwa nyumba venye tulikuwaga.
We. So wewe
She, yani ako ready. Yani kumbe yeye ilikuwa era, wewe ni mwanamke wa aina gani? Mimi nilikuwa nafikiri hata ungekuwa hata unateta nini nini. Imagine tunapigana kwa vitu simple, simple, chakula kupika ni now that I'm here full, hata kupika upiki on time. Chakula naleta shughuli chakula hata si tamu. Huyu ndio unamuona hivi.
sasa hebu nikuulize
That's why hata nilikuwa napenda huyo side chick. Nashangaa sasa yako married sasa hata mimi.
so hiyo ndo kitu yenye wewe ilikuwa inakupatia stress unazileta kwa nyumba.
Sasa unajua mwanaume unakuanga ukuwe treated, unafaa ukuwe treated very well. Huyu alikuwa ananitreat vizuri, ananikanda, ananifanyia massage. Vile unaniona hivi nimeanza kuwa tena mblack. Mimi nilikuwa nimeanza kuwa brown. Ananishughulikia kila kitu.
Na kwa nini alikuacha?
Sasa mimi sijui, mimi unajua hata mimi wanawake mimi nashindwanga shida yao. Me I don't know what happened. Mimi alinitext tu ati now I'm married, sijui nini, hiyo story ishe tukanyagie, nilikuwa tu contract. Na mimi hakuniambia ati ni contract.
So why would you want to bring hizo frustrations kwa familia yako? Mke wako hapa apparently alikuwa anajua me angels by the way, I don't know what I would have done. Like wewe uko tu hapa umekuwa ukijua huyu ako na mtu mwingine and you are comfortable.
Nilikuwa nataka nitengeneze ndoa yangu. Hakuna mwenye anaweza nitengeneza juu, oh, nilikuwa najua hata akienda huko nje bado ni hapa atarudi. Juu tushazana na watu wawili, hawezi toka tu hivyo naende. Ule labda alikuwa anakukula tu pesa. Akukule tu pesa akuache saa hii, ona amekukula pesa ameenda. Ni nini umepata faida kwake nini?
Na kwa nini haujai muuliza ama ushai muuliza hiyo story?
Sijai muuliza, niliamua tu nikae nao kama mwanamke nijivumilie tu. Ile siku atarudi tukisha settle sasa aniambie kwa nini alitoka, nitamuuliza.
So unataka kumuuliza leo?
Naweza muuliza.
So why were you cheating on her?
It's not that ye ni mbaya. Like my friends have side chicks. All of my friends have side chicks. Yani, inside hata mimi ndio niko down kabisa. Mimi ndio sasa niko.
What?
My friends have side chicks. Sasa mimi hata nimeamua sasa kuja tu kwa nyumba ni hiyo love nipeleke kwa nyumba, but sasa hata hataki ku receive. Ana reciprocate, sijui kwa anasemaje kwa English ku reciprocate. Ana ka fire back. Hataki fighting, fightings. Now anasema ati mimi niende nitafute tena mwingine. How? Surely.
So wait, your friends have side chicks, that's why pia wewe unataka side chick. Like si mtu au mabeshte zako wako na mabibi nyumbani?
Yes, but sasa wewe nini, birds with same feathers fly together. How can I fly with people with side chicks na mimi sina side chick?
So lazima ukuwe nayo.
Hadi sahi no, I don't talk to them even now. Wananiambia which kind of a man are you?
Juu mkihang out wao wako na hao ma side chick wao na we hauna saizi.
Hapa sasa ni kama nimetoka kwa pan nimeanguka kwa stove.
Unapenda bwanako?
Mi bado napenda bwanangu na nataka arudi tuishi pamoja tulee watoto wetu.
So sasa kama unampenda na unataka arudi, like why would you suggest ati aende atafute mtu mwingine?
So Juu ile akiwa na huo mtu nje ndiye alikuwa anafanya kila kitu, hakuwa analeta hizi visirani venye sahii analeta. Sasa hiyo ndio kitu nataka, at least nikae na hii amani, ndio nataka hii amani.
So unataka amani, that's the
Amani tu, mi nataka tu amani kwa nyumba.
Kuna kitu haja confess. Kama akona mtu pia ama alikuanga naye aseme.
Mi sina mtu, mi sina mtu. Sijapata mtu bado, sina.
and you are comfortable with him having someone else na we hauna mtu.
Mi sina mtu. Hiyo tutakaa tu chini sasa vizuri, tukae naye chini, tusikilizane. Sasa ile siku akiona yenyewe amechoka na huko nje, tutatengeneza sasa hiyo kinyumba, tutatengeneza kinyumba.
Basi kama anataka side chick basi anitafutie.
Akutafutia side chick.
Unitafutie ndio tu Valerie, unitafutie.
Kwani wewe mwenye unakuanga naye mimi ndo nilikutafutia? Mimi sikukutafutia, mimi sijui kwenye mlipatana.
Kwa marafiki zako hao, kwa marafiki zako hao.
Siwezi jua. Marafiki zangu ndo walikutafutia. Marafiki zangu ndo walikutafutia.
Kama una
Mimi sijui kwenye ulimpata hata saa hii juu mliachana niliona tu kama umepost. Wewe hukuniambia?
na uniletee rafiki yako basi ndio sasa mtakuwa hata mnakaa pamoja.
Rafiki yangu mgani? Mimi sina rafiki, mimi sina rafiki.
So let me so you are okay with him talking like this akikusuggestia ati ulete mabeshte zako, hausikii wivu?
Sina rafiki.
Because for me, like, I'm like, si unafaa kusikia wivu, wewe ni mke wake, unampenda, akikuwa na mtu mwingine, especially your friend, like, how does that even feel?
Siwezi siku ya juu kitamezoea. Sasa mimi nataka tu change. Juu saa zingine anaweza sema hivyo na nione na baada ataenda. Unaona? Sasa mimi nataka tu change. Tuishi na amani kwa nyumba.
Utachange?
Kuchange aje na nataka nilete mwingine. Unajua hata mimi simuelewi. Are you confused?
Ile siku ta change na maanisha kuchange, ile siku nitaona yenyewe umeacha umeamua tuishi kwa nyumba tulee watoto wetu. Hiyo ndio kitu namaanisha.
Na si ndio kitu nafanya?
Siwezi jua kama umechange.
Oh, kuchange. By the way, according to mimi najua pesa mimi hukupa. I know everything that I do in this house. Mimi nilishakupenda na hizi vitu hata unavaa siku hizi I'm not happy with it. Sijui unaonyeshanga nini wakati unaenda job. Unavaa vitu zinafika sijui wapi. Sijui nini ingine unajaribu kuonyesha. That's why uniambie tu kweli kama uko na mtu huko nje unaenda kumfurahisha useme.
Sina mtu, sina mtu, sina mtu. Mimi navaa juu pesa yangu yenye nafanya ndio inanivalisha ning'are.
Wewe Samson Mediator. Aniambie tu vizuri hapa na bure hapa kunaenda kuharibika.
Okay, so like unataka uko na mtu mwingine
Sina mtu, sina mtu kweli sina. Siwezi fanya jua.
Valerie, sema tu kweli.
Sina mtu, sina mtu. Sina mtu.
na hizo vitu zenye anasema venye unavaa, pesa zenye uko nazo, ni wewe umejiprovidea, ni mtu mwingine amekupea? Juu anasema si yeye ndiye ameleta.
Ni pesa zangu, ni pesa zangu kama mwanamke najitafutia, ni pesa zangu. Anataka niparare juu yeye alikuwa anaangarisha huko watu nje huko.
Ananisubaisha hapa na bundles. Unajua mimi napenda kwenda online YouTube. Ananisubaisha kila saa. Babe, shika hii 200 ununue bundles. Shika, hata kama ndio ana earn. Na najua pesa anapata daily. For real, hizo pesa zingine unatoa wapi? Sema tu ukweli.
Kuna time ashaitoka kwa nyumba akikuacha akienda shughuli zake zenye hujui ni gani?
Sasa unajua mimi pia hutoka. Zingine naweza pata hajaingia. Zingine siwezi jua, unajua mwanaume ukitoka nje ndio hivyo. Siwezi mfuatilia but vile anatoka unajua unamwangalia vile anavaa. Like unashindwa, like, unajua tukianza hata hakuwa anajua kuvaa. Hakuwa anajua kuvaa vitu, kujipaka. Mimi nilimpenda hivyo hivyo before hata aanze kujipaka. Siku hizi anajipaka, sijui anajipaka podolea nani hapa.
Kujipodoa lazima tu nijipodoe ning'are. Siwezi parara kwa nyumba na wewe unaenda huko na unaenda na watu.
Ah, no, no, no. Useme tu mtu uko naye, kama uko na mwanaume mwingine useme.
Tufanye aje? Sina. Kunipatia, ulinipea sina. Sina.
Naona serikali ikikuja hapa.
Sina, sina, sina.
Oh, a wise man, let me just kutoka.
Sina, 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 sina mtu. Enda.
Enda uende kabisa.
Hata usirudi.